Aliona ishara lakini akazipuuza. Maneno matamu yakamfanya apofuke. Alikuwa akisema atanibadilisha.
We, inaitwa kazi za kuajiriwa. Aisee, nikipata hela nitahakikisha hata kama ni kibanda cha mboga nifungue. Kazi yenyewe ni ngumu kupita kiwango, yaani kupita maelezo. Nakata after 2 weeks zishamea. Nilikuwa nimeambia boss kwamba makasi imenivunjikia, so bado hajaniletea.
Hello. Hello.
Samahani madam.
Shida ni nini umekaa hivyo?
Ah, ni uchovu.
Yaani uchovu ndio inafanya ukae hivyo?
Mm.
Ai!
Choka, kazi ni nyingi.
Na nikuulize, naona we ni kijana mzuri, we ni kijana mwenye bidii. Nikikutoa hapa nikupeleke mahali, ungependa nikufanyie nini? Ama nikusaidie vipi?
Nipeleke mahali. Unajua,
Eh, cause naona we ni kijana hardworking, so ningependa kukusaidia.
okay, wewe ulikuwa unataka kunipa msaada wa aina gani?
We ndio ungeniambia, ndio ningejua venye naweza kusaidia. Nimekuja tu nikikutoa hapa, ungependa nikufanyie nini ama nikusaidie vipi?
Kwa sababu kwa upande wangu mimi naonelea natafuta hela fungue japo mtaji mdogo, biashara ndogo tu ya kuniingizia kipato changu.
Mm. Kwa hivyo nikikufanyia hivyo utakuwa sawa?
Mbona nisiwe sawa? Ila nitaamini vipi kama maneno yako ni ya ukweli?
We, sasa naweza kudanganya nikwambie kitu ya uongo?
Sina uhakika, lakini unajua.
Sawa, hauna uhakika, lakini mi nataka nikusaidie, nataka nikupe msaada, eh? Nenda kufungulia hiyo kazi yenye unasema. Si unasema unataka biashara,
Ndio, nataka biashara.
uko tayari?
Nipo tayari mimi muda wowote, saa yoyote ile, japokuwa sijakuamini.
Are you happy? Are you happy now? Naenda kuifanya.
Mimi nakuanga happy every time, muda wote nipo happy.
Ni sawa.
Sema tu ni venye huwezi jionyesha kwa kila mtu kwamba una furaha ndani yako.
Sawa, naenda kukufanyishia hiyo nini, nipe tu muda. Uko sawa sasa?
Nitashukuru sana madam.
Sawa, wewe endelea na kazi yako, wacha mi niende, nitakwambia.
Nimeshukuru sana sana sana, na Mungu akubariki sana.
Mm. Ni sawa.
Haya. Nimeshukuru.
Moyo wake jiwe, hana huruma, anakula vya maskini bila aibu. E dunia, nani atatuokoa?
Alizaliwa na baraka mikononi, lakini tamaa ikamfunika moyoni. Aliahidi haki kwa watu wake, lakini sasa ni machozi tu kwao. Anatembea na walinzi kama simba, lakini ndani yake ni giza nene. Dhahabu amejaa kwenye vyumba vyake, lakini roho yake imeoza polepole. Mfalme J, mfalme wa mateso, moyo
Mambo.
Poa.
Naona ni usafi usafi tu hapo.
Ni usafi tu.
Au sio?
Mm. Unajua nakupendanga kweli na wewe unitaki.
Mimi nilikwambia mimi sitaki mambo na mahusiano. Mahusiano yanaumiza sana.
Mimi sitakuumiza.
Eh?
Hatufananangi.
Nimeambiwa na wengi sana kuhusu mambo kama hayo. So sio rahisi venye nafikiria. Unless unipe muda nifikirie kidogo, kwa sababu pia nina mchumba.
Tunaweza jaribu chini ya maji.
Nitalifanyia kazi unless. But sina uhakika na majibu yako kwa sasa.
Sawa.
Maybe unipe muda nitakufikiria cause ina mambo mengi sana, nategemewa bado na kijijini na mama. Unaona? So
Lakini mapenzi haiwezi fanya ukose kutegemewa.